Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mambo?
Poa kabisa.
Mko fiti? Basi. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza mechi yetu salama, na kubwa zaidi tumejaliwa leo tumeshinda. Hii ndio kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwenye hilo. Ndio.
Mwalimu, pole kwa kuondolewa katika mashindano na hongera kwa ushindi katika mchezo leo.
Asante. Asante.
Mwalimu, baada ya mchezo uliopita kulikuwa kuna maswali mengi sana kuhusiana na kwa waandishi, kwa mashabiki.
Kutoka wapi sasa? Walikuwa mnaulizana wenyewe kwa wenyewe?
Ndio maana tunasema kuuliza kupata uhakika kutoka kwako.
Kwamba haya.
Ndio nauliza sasa. Wengi walikuwa wanaamini Simba bado yupo kwenye mashindano, ikiwemo wewe kwa mujibu wa interview yako ulifanya na Azam TV. Wengine walikuwa wanaamini ameshatolewa kwa mujibu wa kanuni. Je, ulipata nafasi ya kupitia kanuni kabla au ilikuwaje?
Rudia tena swali lako.
Wengi mara baada ya mchezo uliopita walikuwa wapo wanaoamini Simba yupo bado kwenye mashindano, wengine walikuwa wanaamini Simba ameshatolewa kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu ilikuwa haieleweki kama ni robo finali au nusu finali. Kwako wewe ulipata nafasi ya kupitia kanuni za mashindano?
Ndio.
Mbona ilionekana sasa umesema kwamba bado mpo kwenye mashindano?
Mimi si binadamu kama binadamu mwingine. Siwezi kukosea. Nilikosea kama binadamu na vyombo vingine niliongea nikawaambia. Nilisema nilichanganya mechi mbili. Nilikuwa najua ni mechi ni mbili. Lakini kama unakumbuka katika sentence yangu kuna mechi mbili tumecheza, lakini ilikuwa pamoja na ile tuliyopoteza na hii. Au sio? Kwa hiyo nilikuwa nazijua kwamba na kila kwenye group anatoka mtu mmoja. Lakini binadamu kama binadamu mwingine. Ndio nikateleza ile, ndio nikasema vile, lakini ukweli ndio huo, nilikuwa najua. Ningekuwa basi ni mtu ambaye akili yangu haina akili, nakuja kwenye mashindano alafu sijui naenda kufanya nini. Huo ndio ukweli. Lakini tabu yenu ndio hilo tena, mchatengeza ya kwenu, mnataka muendelee tu.
Ndio.
Jamani, niliteleza kwa sababu nilikuwa najua mechi ni mbili, kwa sababu kila group zina timu tatu, mechi ni mbili. Sasa katika maelezo ndio niliteleza kidogo, mnisamee sana na mnisaidie kurekebisha hiyo.
Na tutarekebisha.
Mnisaidie kurekebisha kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba mechi ni mbili, kwa sababu kila grupu ilikuwa ina mechi, I mean zina timu tatu, mechi mbili. Kwa hiyo kwa ile ambayo ilitokea, kwanza niwaombe radhi kwamba mlichanganyikiwa, mwalimu kasema hivi, kasema hivi, lakini kama binadamu ilitokea kama binadamu. Kwa hiyo naomba mkanisaidia kurekebisha hilo.
Kocha, pole kwa kuondolewa katika mashindano, lakini hongera kwa matokeo ya mechi ya leo.
Naam. Ndio.
Tumeona umempa nafasi yule dogo Michael Joseph na amepata goli leo, amefunga.
Naam. Ndio.
Unazungumziaje kiwango chake?
Kwanza lazima nikiri wale wananijua mimi wanajua mimi ni muumini wa wachezaji vijana wadogo wenye uwezo. Kwa hiyo kwa kijana kama Michael ameanza kutuonyesha kwamba wako vijana na kuna wengine, kwa sababu mashindano yenyewe yalikuwa ni mafupi, lakini light tungepata fursa ya kuendelea na wengine pia wangepata fursa ya kucheza. Kwa hiyo Michael kama Michael ni mchezaji mzuri anayechipukia. Kwa hiyo tuwe naye karibu na kuweza kumpa miongozo mizuri aweze kufanya vizuri. Naamini siku za mbeleni atakuwa mchezaji mzuri zaidi.
Okay, sawa, umemzungumzia Michael, lakini taarifa zilizopo ni kwamba alikuwa anacheza kwa mkopo KVZ, lakini mkopo wake wa miezi 6 ukaisha, lakini KVZ tena wamemuomba tena kwa mkopo, kwa hiyo ataendelea kusalia hapa visiwani Zanzibar. Pengine nyinyi kwa namna ambavyo mmemuona, hakuna pendekezo lolote pengine la kubadilisha haya maamuzi, na mwisho wa siku pengine akaja kutrain hata na timu kubwa, mwisho wa siku agrow na kukua kwenye ile misingi ambayo pengine nyinyi kama mwalimu mmeiona kwake.
Ili kijana grow vizuri, hivi ambavyo anafanya sasa hivi ndio vizuri zaidi. Raha ya mchezaji ni kupata mileage ya kucheza. Anacheza kwenye ligi ya Zanzibar, kwenye KVZ nafikiri, Na unaona hata ule uzuri aliokuwa nao ni kwamba kule kucheza ligi kumempa uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kama mimi ukiniuliza, kwa sababu yuko kwa mkopo na sasa hivi huwezi kusema kwamba nitamchukua aje acheze moja kwa moja Simba. Huo ni uongo. Na utaki mchezo wa mpira utaki uongo. Mchezo wa mpira mchezo wa kweli. Kwa hiyo yule kijana nafikiri jambo lake linazungumzika kwamba kama ataendelea kupata zaidi ya miezi mingine 6 kuweza kucheza tena katika ligi ya Zanzibar, naamini kabisa uko mbeleni katika wale vijana ambao tunawategemea kwa kuwa ni sehemu ya timu mpya ya Simba, yuko kwenye macho yetu. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi anakwenda vizuri, yuko KVZ na naamini mazungumzo yake yanaendelea na naamini kabisa ataendelea kutumikia KVZ mpaka ligi itakapomalizika.
Baada ya nyie kutolewa katika michuano hii ya Mapinduzi, mipango yenu iko vipi?
Kwanza turudi Dar es Salaam. Kwanza ukishatolewa hakuna hapakaliki hapa. Kwa hiyo tunarudi zetu kwetu Dar es Salaam. Kwa hiyo Mungu akijali, roho zikiwa hai, inshallah kesho asubuhi tutaondoka kwenda Dar es Salaam, kwa sababu kwanza mjue tuna maandalizi ya Champions League. Umenifahamu eh? Kwa hiyo pia imekuwa tulitaka kutuchukulia Mapinduzi kama ni sehemu, kama ni camp ya kufanya maandalizi ya Champions League. Sasa tumetoka, kwa hiyo tutaondoka haraka sana kesho hapa visiwani, tuende kuendelea na mipango mingine ya kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri ya Champions League.
Na katika michuano hii umejifunza nini katika Kombe la Mapinduzi?
Na nimejifunza vitu vingi tu, mashindano yote lazima ujifunza, kuna mazuri na mapungufu. Kwenye mpira hakuna mabaya, kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri ambayo yameonekana kidogo tunakufanyia kazi na yale mapungufu tunakufanyia kazi. Kwa jumla kwamba mashindano kuna vitu vimetufundisha. Kama mimi na wachezaji wangu nini cha kufanya, hiyo sasa itakuwa ni mimi na wachezaji wangu kwamba tumejifunza nini na sisi tumepata nini katika mashindano haya. Kwa hiyo nafikiri nitapokaa na wachezaji wangu mambo yatakuwa mazuri.
Tunashukuru. Asante kocha.
Sasa bwana, mbona wakati?
Au kuna swali?
Una swali gani?
Kwa mwaka uliopita kulikuwa kuna utaratibu, haukuwa utaratibu huu kwamba ukipoteza mchezo wako wa kwanza manake umeshajipangulia ratiba.
Ndio.
Pengine kwa mwaka unaokuja ungetamani utaratibu uendelee au utumike kama wa awali?
Uzuri ni kwamba ile sio sheria, ni kanuni. Kwa hiyo kanuni huwa inabadilika wakati wote, inategemea tu na wakati na mashindano yenyewe. Kwa hiyo safari hii kanuni imebadilishwa. Kwa hiyo naamini kwenye mashindano mengine inaweza pia kanuni pia ikabadilishwa. Lengo ni kuboresha. Kwa hiyo wataiona kanuni hii walioibadilisha safari hii imefanya vizuri, wataendelea nayo. Haikufanya vizuri kwa sababu ni kanuni, ni rahisi kuibadili.
Sawa, asanteni jamani.
Asalamu alaikum. Mbarikiwe sana. Asante.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow,